Naam, karibuni tena Amaa Films, ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa tamthilia hii kutoka kwa Donta TV. Sasa bwana, kitu ambacho kimeweza kutrend sana kwenye episode hii na kitu ambacho kimeweza kuwachukiza sana watu wengi ni swala zima la Kevin kuweza kususa na kuamua kulala chini, na hii ni mara baada ya mke wake Mary kuweza kumjibu majibu ambayo yalimfanya aweze kuamini kwamba huyu mtu anashirikiana na mama yake mkubwa. Na kama tunavyofahamu kwa sasa ni kwamba Mr. Kevin yuko na mahusiano mabaya pamoja na mama yake mkubwa. Sasa Bibi Mary aligusia swala la kuto kumfukuza mama yake mkubwa, akisema kwamba yeye ndiye aliyeweza kumlea tokea alipokuwa mtoto mdogo, kwa nini aweze kumfukuza? Lakini kitu hiki sasa mtaalamu bwana Kevin aliweza kukichukulia katika upande tofauti, aliweza kukichukulia katika namna tofauti. Aliona kama vile mke wake yuko pamoja na mama yake mkubwa, hivyo basi alichoamua kufanya ni kususa kulala naye, aliamua kulala chini. Sasa kitendo hiki kimeweza kuwakera watu wengi sana, hususan Bibi Mary ameweza kujiona ni mtu ambaye yuko lonely ama ni mpweke, kwa sababu mume wake anawezaje kumtenga katika hili wakati hana makosa yoyote. Sasa alichokiamua Bibi Mary ambacho kilikuwa ni upendo wa dhati kwa mama yake mkubwa na Kevin, aliamua kuenda kumwambia mama yake na Kevin kwamba hakuna kutoka humu ndani, yani kiufupi hutoki humu ndani, na ukitoka wewe basi na mimi nitaondoka. Sasa unafikiri Mr. Kevin atakubali kumwachilia mama yake mkubwa ili na mke wake aweze kuondoka? No, tutaona ni kitu gani ambacho Kevin atakifanya au ni maamuzi gani ambayo Kevin atayafanya. Je, atamruhusu mama yake mkubwa aweze kuondoka na Mary aondoke? Sidhani kama kitu hiki Kevin anaweza kukifanya, kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba Kevin ameweza kupitia changamoto kubwa ya kumpoteza mke wake Ceci mwanzoni kabisa mwa series hii, lakini pia ameweza kuipata furaha ya moyo wake ambayo ni Bibi Mary, japokuwa anaonyesha kuwa na hasira fulani kwa Mary, lakini ni kweli kwamba na ni dhahiri kwamba Mr. Kevin yuko na chembechembe za upendo kwa Bibi Mary. Sasa kitu ambacho wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Amaa Films mnatakiwa kukifahamu ni kwamba endapo Mr. Kevin ataweza kumfukuza mama yake mkubwa, atakuwa amefanya makosa makubwa sana, kwa sababu anakwenda kuvunja uzio ama anakwenda kuivunja na kuitupa kinga yake yeye mwenyewe, swala ambalo litakuwa ni hatarishi kwa maisha yake. Sasa kitu kingine ambacho nitaomba muweze kucomment kwa kumpongeza ama kutoa maoni kuhusiana na swala zima alilolifanya Bibi Mary kuweza kukaa karibu na mama yake mkubwa na Kevin, kwa sababu hili swala sio la kuchukulia mzaha. Huyu mama ndiye aliyeweza kumlea na kumsomesha mme wake. Unafikiri ataachaje kumsapoti? Na swala zima alilolifanya baada ya kusema kwamba kama mama yake mkubwa na Kevin ataondoka, basi hata yeye atatoa vitu vyake vyote, atafungasha vilago vyake aweze kuondoka, kwa sababu Mr. Kevin anaona kabisa swala analokwenda kulifanya ni makosa makubwa sana. Hawezi kumfukuza mama yake mkubwa eti kisa mama yake yuko humo ndani, na wakati mama yake siku ya kumzaa tu alitamani kumuua hapo hapo, lakini mama yake mkubwa aliweza kuchukua jukumu kama mama na kuweza kumlea Mr. Kevin. Sasa Mr. Nani huyu wanamuita Eric pamoja na mama yake wanakwenda kujenga vita na kujenga chuki pamoja na Mary. Sasa Mary asipokuwa makini anakwenda kupoteza maisha yake kama mke wake na Kevin alivyopoteza maisha yake kutokana na hila za watu hawa wawili. I mean mama yake na Kevin, I mean mama yake mzazi pamoja na mdogo wake Eric. Hawa ndio wasababishi wakubwa wa kifo cha mke wake wa kwanza kabisa na Mr. Kevin. Hivyo basi Mary anatakiwa kuwa makini. Lakini basi mwamba bwana Kevin, kitu ambacho pia ameweza kuwafurahisha watu wengi na mimi mwenyewe nimeweza kukifurahia na nimempongeza pia, ni swala zima la kuweza kusitisha mpango wake wa kuweza kumfukuza mama yake mkubwa aweze kutoka humo ndani na kudai kwamba hawezi kumfukuza mama yake mkubwa kwa sababu hiki kitakuwa ni kitendo cha kinyama na kitendo cha kidhalilishaji, kwa sababu huyu mama ndiye aliyeweza kumlea tokea utotoni na ndiye aliyeweza kusababisha kupata kazi nzuri aliyoko nayo kwa sasa. Sasa hiki kitendo pia kimeweza kumfurahisha mwanadada Mary, na hisi pia kitendo ambacho Kevin amekifanya kitamuongezea upendo kwa bibie Mary. I mean kwamba kuna asilimia kadhaa zitaweza kuongezeka za upendo kwa bibie Mary, kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba Mr. Kevin alishaanza kupoteza asilimia kadhaa za upendo kutoka kwa Mary. Yaani Mary ashaanza kumchukia Mr. Kevin. Sasa swala hili ama kitendo hiki alichokifanya cha kuweza kumrudisha mama yake mkubwa humu ndani, pia bibie Mary ataweza kumpenda zaidi. Sasa nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, like na share channel hii ili uweze kuwa mwanafamilia halisi wa Amaa Films. Sasa bwana, kitu ambacho pia ni cha kuangalia na ni cha kuzungumzia zaidi humu ndani ni kuhusiana na mtaalamu bwana Eric pamoja na mama yake mkubwa juu ya hila walizoko nazo katika kuhakikisha kwamba wanamdondosha chini Mr. Kevin. Ni kwamba pia mama yake mkubwa baada ya kufanikiwa kubaki humu ndani, unafikiri ni kitu gani ambacho kitamkuta? Kwa sababu mama yake mzazi na Kevin pamoja na mtoto wake Eric walishapanga kabisa mtu ambaye ni kikwazo zaidi kwenye mipango yao atakuwa ni Mary. Lakini sasa mtu mwingine ameongezeka, kwa sababu alifikiri kwamba mama yake mkubwa na Kevin ambaye ni Linda ataondoka humu ndani. Sasa hajaondoka. Unafikiri wataanza na nani kumkabili ili waweze kuhakikisha swala zima la kumpoteza Kevin linakuwa rahisi zaidi? Na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, na hii ni Amaa Films. Karibuni tena tukutane katika kigongo kingine. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kuturn on notification kwa sababu tunadondosha vitu huku kila siku.